Na PCCB tutamkamata kwa kila namna ambazo nazifahamu ili tuende kuheshimika kama watu wa Vibaoni. Watoto watibiwe bure, unapanga foreni, unapewa kadi, unaenda dawa zote, hata panado upati, unarudi nyumbani. Unatibiwaje bure? Nendeni mkatuchague kwa kura za kishindo John Joseph Pombe Magufuli, twende tukamchague Reuben Kwagilwa. Wote wale tunazungumza lugha moja. Aliposoma akafikia Mheshimiwa Kwagilwa, basi vile vile na mimi nimesoma na mimi niko nyuma yake. Tutazungumza lugha moja na nitasimama naye imara, na yeye anakerwa na mambo ambayo mimi ananitia uchungu leo. CCM oye! Ndugu zangu, tunaposema haya tusionekane kama tunajaribu jaribu. Hatujaribu. Hivi vitu vipo na tumeishi katika unyonge kwamba ni mazoea. Tumeonewa vya kutosha. Tunahitaji kuungana, tunahitaji kwenda bega kwa bega na kwenda kufanya maendeleo katika kata yetu. Ndugu zangu, nilionayo ni mengi sana, ninaweza kuzungumza hadi usiku. Ndugu zangu, mmekaa muda mwingi mkiwa mnasubiri tunazungumza, lakini niwaahidi tunakwenda kufanya agano sasa. Agano hilo ni la kwenda kuchagua mafiga matatu: Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani. Ninapokwenda halmashauri sehemu yoyote, kura zenu ndizo zinazonipa kifua kule ninakoenda. Diwani aliyechaguliwa kwa kishindo anaheshimika. Mkinichagua kwa kura za kawaida, utajikaza tu, lakini nguvu nayo unakuwa kama huna huna hivi. CCM oye! Wana Mwebombo oye! Ndugu zangu, tunakwenda kuimarisha utawala bora. Matatizo yote yanayotokea sehemu zote ni kutotambua utawala bora. Utawala bora ni utawala unaoamini katika sheria, wajibu, utawala ambao unakwenda kutambua, utawala ambao unakwenda kuheshimu sheria, utaratibu, kuwajibika, uwazi, uadilifu. Tunakwenda kuwa wawazi kwa kila kitu, si kwamba wana Vibaoni hawataki kuchanga.